Na hoja gani siku hii ya leo? Hoja yetu ni moja tu, tunaangalia miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kama tulivyokujuza awali pale wakati tunafungua kipindi asubuhi ya leo, tulisema tutaliangalia hili ikiwa ni kuelekea kuadhimisha miaka 60 ya JKT, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema malezi ya vijana, uzalishaji mali pamoja na ulinzi na ustawi wa taifa. Utajua ni kwa nini eneo hili limeangaliwa hivyo kwa undani. Vijana hawajasahaulika, kuzalisha mali hakujasahaulika, pamoja na ulinzi wa taifa. Na tulikujuza kama tutakuwa na ugeni hapa studio, tayari mgeni wetu amefika, ni Meja Jenerali Rajab Mabele. Huyu ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa. Karibu sana.
Asante sana sana, nashukuru sana, mimi
Tumefurahi kuwa na wewe.
Karibu sana.
nimefurahi.
Tunasalimiaje salamu ya kidani ya kijeshi? Tunasalimia tunapiga saluti au tunasema afande?
Salamu ni salamu tu.
Hakuna salamu maalum?
Salamu saruti na wenyewe
Ina kwao wenyewe.
Kumbe sio kila mtu anaweza kupiga saluti.
na ina utaratibu wake.
Ina utaratibu wake.
Oho, nimekwisha.
Sasa usije ukapiga ukakosea.
Lakini kuna ile jambo afande.
Yote ni salamu.
Hata mimi ambaye sijapita naweza kusema jambo afande.
Hata wewe unaweza ukasalimia.
Haya, unajua kuna muda bwana, ukiona vazi la namna hii kuna uimara unakujengea, ukae kinyonge nyonge, kuna namna unahisi pengine unatakiwa kuwa mkakamavu hata kama wewe pia sio askari wa Jeshi la Kujenga Taifa. Pengine karibu sana na tuanze na hili kwanza, miaka 60 ya JKT ni jambo kubwa sana, umri wa mtu huo, na kwa vijana wa miaka ya 90 mwishoni na 2000 tunazungumza takribani zaidi ya 6, yani wamejipanga wako kama 6 hivi, miaka 20 20 ni miaka mingi sana.
Ndio, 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 of course. Ndio, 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 ndio.
Mafanikio ni yepi kwa kiasi kikubwa, lakini pia changamoto na safari ilikuwaje?
Nakushukuru sana mtangazaji. Ni kweli miaka 60 ni mingi. Kama ungekuwa ni mtumishi wa serikali unatakiwa ustaafu.
Pensheni.
Unatakiwa uende urudi kijijini au ukaendelee na majukumu mengine zaidi.
Naam.
Lakini niseme tu kwamba tunaadhimisha miaka 60. Ni utaratibu wetu. Haikuja tu kwa bahati mbaya kwamba tukasema ngoja tuadhimishe miaka 60. Tuna utaratibu kama Jeshi la Kujenga Taifa, huwa tunajitathmini kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo tukirudi nyuma kidogo utakuta kwamba miaka 50 tuliadhimisha vile vile.
Mlifanya pia.
Sasa miaka 60 tunajaribu kuona kwamba pale tulikokuwa tumefikia miaka 50, tumekwenda miaka mingine 10. Tumefanya nini katika yale majukumu yetu ya msingi kama Jeshi la Kujenga Taifa? Jeshi la Kujenga Taifa wakati linaasisiwa, tulipewa majukumu ya msingi matatu. Jukumu mojawapo ni jukumu la kulea vijana wa Kitanzania, sio wa nchi nyingine, vijana wa Tanzania.
La kwanza.
Ndio maana tunapoitisha vijana kuja kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, tunasisitiza kwamba kijana huyu awe ni Mtanzania. Ndio kitu cha kwanza.
Sawa.
Hatulei vijana wa taifa lingine. Tunalea vijana wa kwetu wenyewe katika maadili ya kwetu ya Kitanzania,
Wa kwetu wenyewe.
Ndio.
ili baadaye waje waitumikie Tanzania.
Naam.
Na jukumu lingine la pili tuliopewa, tulipewa jukumu la kuzalisha mali. Kuzalisha mali kwa maana kwamba tunazalisha mali ili tuweze kuchangia katika kukua kwa uchumi wa nchi yetu. Hilo lilikuwa ni jukumu letu la pili la msingi. Lakini kama jeshi, kama sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambayo majukumu yake ya msingi Jeshi la Ulinzi wa Tanzania ni ulinzi wa mipaka ya Tanzania, ulinzi wa mali za Watanzania, ulinzi wa uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo kama sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunashiriki, tuna jukumu la ulinzi. Kwa hiyo katika hayo majukumu matatu huwa tunajitathmini, tumefanya nini?
Kwa miaka kila baada ya miaka 10.
Katika kila baada ya miaka 10 tumefanya nini katika kuhakikisha kwamba tunaboresha malezi ya vijana? Tumefanya nini kuhakikisha kwamba tunazalisha mali?
Unazalisha.
Na tumefanya nini kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama?
Asante.
Nadhani ndio vitu vya msingi.
Tuanze na uzalishaji, vijana, ulinzi.
Yeah.
Tuanze uzalishaji.
Tuanze uzalishaji.
Tuanze uzalishaji afu tutakuja kwa vijana ambapo wengi sana wanatamani kupasikia hapo. Maana JKT nyie ni mateso ya vijana. Sasa katika
Hapo sasa unaharibu.
Ni uzalendo.
Hapo sasa unaharibu.
amna,
Ni
Sisi hatutesi
ukisikia JKT
uzalendo.
vijana.
Ni uzalendo wanakujengea.
kuruta wanajua haya.
Ukienda kule kama kuna vijitabia tabia ulikuwa navyo unarudi mpya.
Lakini kwa mateso.
Mateso hayapo.
Itabidi aje yafafanue badala ya mateso.
Mafunzo atafafanua vizuri.
Kwenye uzalishaji hapa mwenzetu Jamal Hashim kwenye makala ya Shambani wiki hii ameangalia miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa katika upande wa uzalishaji, na ameanza kwanza kwa uzalishaji wa kahawa. Hebu tupate nafasi ya kutazama kidogo kwa ufupi taarifa hii.
Kahawa iliyomea vizuri huku ikitazamiwa kuwa ni shamba la mafanikio makubwa ya utafiti uliofanywa. Haya ni matokeo ya utafiti uliofanywa na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kahawa Tanzania TACRI na kuonesha kahawa iliyopandwa hapa miaka miwili iliyopita imestawi vema na kuzaa matunda kuliko matarajio. Sio kulinda amani pekee ya taifa na malezi kwa vijana. Jeshi la Kujenga Taifa vilevile linajihusisha na ufugaji, uvuvi pamoja na uzalishaji wa mazao shambani. Eneo lenye ukubwa wa takribani ekari 400, ekari 138 zikiwa zimelimwa zao la kahawa aina ya Arabica. Eneo hili linamilikiwa na kikosi namba 822 KJ Rwamkoma, kiteule cha wilaya Tarime mkoani Mara.
Eneo hili lote lilikuwa ni msitu. Kwa hiyo tulianza kwa kufyeka. Baada ya kufyeka tukaja kung'oa visiki. Baada ya kutoa visiki, shamba lililimwa lote kwa trekta na kupiga haro. Baada ya hapo tuliwaita wataalamu wa TACRI kwa ajili ya kuanza kufanya layout au mpangilio wa shamba. Kama mlivyoona, shamba hili limepangiliwa na kwa utaalamu maalum kwa kusaidiana na wataalamu kutoka TACRI.
Ni utafiti wa kwanza kufanywa kwa vikosi vya jeshi na hasa Jeshi la Kujenga Taifa na kuja na matokeo haya ya kuwezesha kupata mavuno mengi kwa muda mfupi na kahawa iliyokuwa bora.
Mbegu ambazo ni nzuri, zina sifa nzuri. Kwanza, sifa ya kwanza kabisa ni kwamba kwa kahawa hizi za Arabica zina ukinzani na magonjwa makuu mawili ambayo ndio yalikuwa tishio la kahawa ya Arabica hapa nchini, ambayo ni kutu ya majani na chulebuni. Kwa hizi zilizoko sasa hivi hazishambuliwi kabisa na hayo magonjwa. Lakini sifa nyingine ni kwamba hizi kahawa zinazaa sana.
Shamba hili limetoa fursa mpya kwa Jeshi la Kujenga Taifa, kwani sasa linakuwa ni miongoni mwa chanzo muhimu cha mapato kutokana na uzalishaji mkubwa unaopatikana hapa.
Tutaendelea kutumia utafiti wao kuhakikisha kwamba matokeo ya utafiti wanaofanya kwa hapa Tarime unakuwa ni shamba darasa, na wananchi na wakulima wa kanda ya Ziwa wa kahawa waweze kujifunza na kuendelea kunufaika na kazi kubwa wanaoifanya wenzetu wa TACRI.
Matokeo mazuri ya utafiti katika shamba hili yanaambatana na kufuata kanuni bora za kilimo na stahiki kwa mujibu wa maelezo ya kitafiti kutoka kwa Taasisi ya Kilimo TACRI, ambapo kazi hii ya uzalishaji kwa asilimia kubwa inaendeshwa na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa waliopo katika kituo hiki.
Kazi kubwa ya taasisi ilikuwa sasa ni kuunganisha kwamba teknolojia zetu tayari miche tunayo, tayari tuna utaalamu, sasa hawa wenzetu waweze kutusogeza tuweze kuwa na mashamba makubwa. Kwa hiyo JKT ilikuwa ni mojawapo ya eneo ambalo tuliona wanaweza haraka sana wakafikia lile lengo letu ambalo tunataka la uzalishaji kimkoa kufikia tani hizo 15,000.
Ni shamba ambalo linaonekana kuwa na uzalishaji mkubwa katika kipindi hiki ambacho kazi ya kuvuna kahawa inaendelea na tayari zaidi ya gunia 500 imeshavunwa na kazi inaendelea. Hata hivyo, ustawi wa uzalishaji mkubwa unaonekana katika shamba hili ni wazi kwamba unaonyesha namna Jeshi la Kujenga Taifa kupitia askari wake walivyo na utayari wa kufanya kazi kwa ustadi na umahiri, sio tu kwenye mapambano vitani, bali hata katika kazi za kujenga taifa kiuchumi. Hakika JKT inaonyesha jinsi taifa hili lilivyoweza kupiga hatua kiuchumi kupitia rasilimali zilizopo pamoja na nguvu kazi iliyopo. Hii ni sehemu ya kwanza ya makala Shambani. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Rasilimali na nguvu kazi tunapata uchumi. Kamanda, tueleze mnafanya vitu gani vingine Jeshi la Kujenga Taifa katika kukuza uchumi wetu na miradi mnayoifanya?
Amina. Napenda nitoe maelezo yangu yakiendana na miaka 60, kwa maana kwamba jeshi hili liliasisiwa tarehe 10 Julai mwaka 1963.
Ndiyo.
Tunaelekea miaka 60 sasa. Tumebakiza siku chache tu tutafikisha miaka 60.
Tarehe 10 kesho kutwa tu hapo.
Tunafikisha miaka 60. Sasa lilianza na vijana wachache sana. Kozi ya kwanza kabisa mwaka 1963 katika kambi ya Mgulani pale ilianza na vijana 11.
11.
11 tu. Lakini sasa hivi katika safari tulionayo tuna maelfu ya vijana wanahudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Safari kweli ndefu sana.
Sasa katika kuhakikisha kwamba tunazalisha mali kukuza uchumi wa nchi yetu, ziko shughuli nyingi tunazozifanya katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile katika shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, maarufu kama Suma JKT. Suma JKT utaona kwamba wanafanya shughuli zao, wanajishughulisha na kilimo, wanajishughulisha na sekta ya ujenzi, wana viwanda, wana biashara, na vile vile zipo na shughuli za huduma kama vile ulinzi. Naamini nitawasiliana na mkurugenzi na Tido Mhando. Nafikiri hata hapa kwenu sidhani kama nawalinda, natakiwa tuwalinde na nyinyi.
Tupate ulinzi wa Suma JKT.
Mpate lindo lililo zuri la Suma JKT.
Suma JKT.
Wasije toka tupitisha gwaride asubuhi.
Mtakuwa salama kabisa.
Usalama utakuwa ni mkubwa.
Sasa hayo ndio maeneo ambayo kwa kweli tuna kama JKT tunashiriki katika kuzalisha mali. Sasa katika kilimo vikosi vinajishughulisha na kilimo cha mazao ya chakula, lakini vile vile yako mazao ya biashara.
Ndo kama kahawa hii tumeona hapa.
Tumeona kahawa ni zao la biashara. Lakini kama jeshi mara nyingi lazima twende na nchi inasemaje.
Kwa wakati huo.
Viongozi wetu wana malengo gani? Tunaona kwamba sasa hivi tatizo kubwa katika nchi sasa hivi tunahangaika na kuhakikisha kwamba tunaweza kupata mafuta ya kula, haya mafuta ya kupikia ya kutosha. Kwa hiyo kule katika kikosi chetu cha Bulombora kule Kigoma tuna mkakati wa kilimo cha michikichi. Ni kilimo ambacho kina mkakati huu unasimamiwa kwa karibu sana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amekuwa akisimamia kwa karibu sana. Kwa hiyo kule tunaendelea na mkakati ule kwa kushirikiana na taasisi zingine, tunashirikiana na TARI, tunazalisha mbegu za michikichi. Mbegu zile baadhi tunazitumia sisi, lakini sehemu tunazigawa kwa wananchi bure ili waweze kuendeleza zao la michikichi.
Bure hiyo.
Ili wanagawiwa bure. Yeah. Lakini kule Tanga katika kuendeleza zao la mkonge tuna kilimo cha mkonge pale katika kikosi chetu cha 838 pale Maramba.
Ndio.
Lakini vile vile katika kikosi chetu cha Mgambo pale Kabuku wanaendelea na kilimo cha mkonge. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba mazao ya kimkakati ya kitaifa tunaweza tunafanya kazi na tunaweza tunayaongezea uwezo ili nchi iweze kupata mazao hayo kwa kiwango kikubwa.
Na mnatuonyesha mfano wenyewe.
Tunaonyesha mfano. Kwa hiyo kahawa kama hivyo mlivyoona, hiyo kahawa inalimwa Tarime. Lakini wanaolima ni kikosi cha Rwamkoma kule Butiama. Lakini wana detach, wana kiteule chao pale Tarime ndio kinalima kahawa. Lakini vile vile tunalima kahawa kule Mbeya katika kikosi cha 844 pale Itende.
Itende, ya.
Itende. Na tumeanza kule Mlale Songea vile vile tunalima kahawa.
Kwa hiyo ni hiyo yote ni kuhakikisha kwamba kila maeneo ambayo tunaona zao fulani la kimkakati la nchi linaweza likastawi vizuri, tunaichukua hiyo fursa na kuhakikisha kwamba tunaitekeleza.
Na hongereni pia kwa kukamilisha Ikulu ya kule Dodoma.
Ndio.
Bila shaka niliona kuna vikosi vya vijana walishiriki kwa kiasi kikubwa kwenye
Kikubwa sana, nashukuru sana kuwapongeza.
Na tulisahau kuwapa maua yao mapema tukiwa
Naam. Yes. Maua yao tuwape hapa.
Nashukuru sana kwa pongezi.
Naam, shukrani sana. Wakati inajengwa ikiwa kwenye mchakato, moja kati ya viongozi waligusia pia suala la kuja pengine kuwakumbuka wale vijana kwenye mchakato wa ajira na nini. Ile kitu iliishia wapi? Au mmefikia wapi mpaka sasa hivi?
Labda niseme tu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa haliajiri.
Okay.
Nadhani unafahamu. Kama kijana wetu ambaye umepita Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam, pasina shaka.
Unafahamu kwamba Jeshi la Kujenga Taifa haliajiri.
Ndio.
Lakini linatengeneza vijana wazuri ili waweze kuingia kwenye
Na wenye uzalendo,
soko la ajira. Yeah. Kwa hiyo tunawatengeneza. Na jukumu la kujenga Ikulu ni miongoni mwa majukumu mengine tu kama ambayo tunajenga majengo mengi.
Naam.
Sasa hivi tuko mji wa serikali pale ni Mtumba, tunajenga. Tulijenga awamu ya kwanza na sasa hivi kwenye awamu ya pili tupo vile vile. Lakini unaona kwamba walijenga pale NEC, Tume ya Uchaguzi. Ile jengo limejengwa na Suma JKT.
Okay.
Lakini yako majengo mengi Tanzania yenye ya taasisi na ya watu binafsi yanajengwa
Ndio.
Suma JKT.
na Suma JKT. Kwa hiyo hizo ni kazi miongoni mwa kazi ambazo zinafanywa na Suma JKT. Kwa hiyo kijana yule anayekuwa anajenga pale, kuna mwingine anafanya ulinzi, yupo kambini. Kuna mwingine anatekeleza jukumu lingine maeneo mengine. Wale wote wana nafasi sawa katika soko la ajira. Yeye amejenga, amepata ujuzi.
Wakati anajenga huyo alikuwa anamlinda.
Huyu naye alikuwa anafanya shughuli nyingine ya ulinzi. Huyu alikuwa anafanya usafi.
Ndio, huyu alikuwa analima chakula.
Huyu alikuwa analima chakula.
Alichokula akiwa anajenga.
Kwa hiyo wote wanastahili.
Kwa hiyo ni usawa.
Wote wana usawa, wanastahili. Kwa hiyo zinapopatikana nafasi kwenye vyombo vyetu hivi, wanapata nafasi kwa usawa.
Naam.
Sisi huwa tuna Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania likitaka kuandikisha linakuja ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Naam.
Wanawafanyia usaili wale vijana, wanawachukua kulingana na sifa zao wanazozihitaji. Polisi wakihitaji wanakuja. Na wenyewe vile vile wanachukua kulingana na sifa zao walizo.
Wana sisi tunataka
Vivyo hivyo kwa magereza, vivyo hivyo kwa uhamiaji. Kwa hiyo wote wale wana nafasi sawa ya ajira.
Umegusia jambo zuri sana hapo na pengine na hili umeliweka sawa kwa watu, maana Kijana anapoenda kule kwanza asifikirie ajira kwanza, afikirie kwanza kufundishwa uzalendo, lakini pia kufundishwa kwenda kujiajiri na maisha yake mengine.
Sawa sawa. Sawa sawa kabisa.
Lakini pengine hapo tuligusia pia na hili vijana hawa na mnapokuwa mnawatengeneza walau kwenda kujiajiri huko, zinapotokea nafasi ambazo umezigusia hapo kwamba wengine wapo magereza, wengine wapo sehemu mbalimbali wakitumikia kwa usawa, kumekuwa kuna vigezo ambavyo wanatakiwa wawe navyo, na hivyo vigezo mojawapo ni kupitia mafunzo kama hayo, at least wao wameandaliwa katika namna ambayo wakifika kule kuna majukumu watayatimiza. Miaka 60 sasa tuna nanilini parefu kidogo. Vijana wengine ambao wapo huku nje zikitokea nafasi kama hizo wanatamani lakini sasa wanakuwa hawajapata nafasi ya kupita huko. Pengine mpaka sasa hivi mnaangalia namna ya kureview hiyo kitu, na walau pengine kama nafasi hizo zinatokea ambao hawajapitia muwapitishe hapo kwenye program maalum au kuangalia namna nyingine, maana miaka 60 ni mingi na zikitokea kuna watu wanatamani, lakini ndio hivyo cheti kile sina.
Nashukuru sana, nadhani swali zuri. Kambi za Jeshi la Kujenga Taifa zimeongezeka tangu uhuru. Zilikuwepo kambi za awali, lakini mojawapo ya mafanikio ni kwamba tumeongeza kambi. Sasa hivi kuna kambi kama 6 mpya ambazo nyingi zilizinduliwa mwaka 2016, 17 na mwaka 2019 tulizindua kambi moja mpya pale Kibiti. Lakini hiyo yote ni kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua vijana wengi zaidi. Uwezo wa Jeshi la Kujenga Taifa Sisi tunategemea serikali yetu iweze kutubajetia kuchukua vijana kwa wingi zaidi.
Naam.
Na kazi hiyo wamekuwa wakiifanya katika awamu zote. Wamekuwa wakiangalia Jeshi la Kujenga Taifa na umuhimu wake kama ulivyo, na kwamba wamekuwa wakiongeza bajeti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua vijana wengi zaidi. Tunatengeneza miundombinu ya kutosha, tunaanzisha makambi mapya kama hivyo, lakini lengo lilikuwa ni kama tuchukue vijana wengi zaidi. Lakini kiuhalisia ni kwamba mpaka sasa hivi Watanzania tuko zaidi ya milioni 61.
Milioni 60.
Wengi wao ni vijana. Wangehitaji kupata mafunzo haya. Nadhani hata mtangazaji nafikiri unahitaji mafunzo haya.
Anahitaji kabisa.
Mpaka unijibu kwanza, uzalendo na mateso vinaingilianaje?
Kwa hiyo katika hiyo hali unaona kwamba tuna uhitaji mkubwa, demand ni kubwa, lakini uwezo ni mdogo.
Uwezo bado haujawa ku accommodate kila mtu.
Uwezo mdogo. Lakini mimi niishukuru sana serikali. Naishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Amekuwa akiliangalia kwa ukaribu sana jeshi hili. Tunaongezewa bajeti na wabunge wetu wamekuwa wakitutetea sana kuhakikisha kwamba vijana wanapata uzalendo. Kwa hiyo tunapata bajeti, lakini kulingana na hali iliyopo. Keki ipo, lakini hiyo keki inagawanwa na watu wengi. Huyu naye anakata kidogo, huyu naye anakata kidogo, huyu anakata kidogo. Kwa hiyo kile unachokipata unatakiwa ulizike.
Ili kila mtu apate. Sasa Meja Jenerali, nashukuru sana kwa maelezo mazuri, na sasa hivi tupate habari kidogo kwa sababu ni saa 2 kamili. Tutarejea tena kuendelea na huu mjadala.
Na hapa studio sisi tunaye hapa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa ambaye tunazungumza naye wakiwa wanaadhimisha miaka 60 ya jeshi hili. Alikuwa akizungumza hapa na tunaendelea naye. Kennedy, naomba swali langu la kwanza lijibiwe.
Haya.
Uhusiano kati ya mateso na kufundishwa uzalendo ni upi? Likijibiwa tu mimi naenda kwenye mafunzo.
Ngoja tuanzie hapo na kama alivyozungumza Mercy Mbaya, tuko na Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye ni mkuu wa JKT, tukiangalia miaka 60 ya JKT Tanzania. Amekuwa akifanya shughuli mbalimbali. Tumeona Ikulu ya Chamwino imekamilika kwa 100% na kuzinduliwa. Kuna kazi kubwa ilifanya na Suma JKT ambao pia wapo chini yao, lakini pia wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kilimo. Lakini kubwa na ambalo Mercy alikuwa analigusia hapa ni namna ambavyo wamekuwa wakishiriki kwenye kukuza, kuendeleza na kuwalea vijana wa Tanzania, ambao pia imekuwa ni jukumu lao la kwanza kati ya yale matatu ambayo Meja Jenerali aliyataja hapa.
Na sio mimi tu.
Pengine Meja Jenerali tugusie pia hili. Vijana ambao wamekuwa wakija kwa kidato cha kuna kwa mujibu wa kwa nanilio hawa wanaomaliza kidato cha sita, pengine tuanze kuwagusia hao.
Ndio.
Na mwaka huu unaona miaka 60 imekuja vizuri.
Ndio.
Mwaka huu wanakuja wote.
Wote.
Ni kweli kabisa.
Wote. Pengine tuanzie hapo. Nini kimeongezeka ama uhitaji umekuaje mpaka mmeona kuna haja ya mwaka huu kuwachukua wote kwa pamoja?
Tumewachukua wote kwa kuangalia tu kwamba miaka ya nyuma tulikuwa tunafanya kama gambling fulani hivi.
Kama mnachukua tu wachache kama sample.
Tuna sample idadi ya wasichana, idadi ya wavulana. Lakini tukaona inawezekana kuna wengine walikuwa wanachaguliwa hawaji.
Naam, yeah.
Lakini kuna ambao hawakuchaguliwa lakini walikuwa wanahitaji kuja.
Wanatamani kuja.
Akina mimi hawa sasa. Hapo nimeguswa.
Kwa hiyo tukaamua tufanye tuwaite wote. Alafu uchambuzi utaendelea. Lakini cha msingi ni kwamba malezi hasa ndio ilikuwa jambo la msingi lililosababisha waasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa wakati ule sasa wanapata uhuru. Walichokuwa wanaangalia kwamba makabila Tanzania tulikuwa na makabila zaidi ya 120
20 ya.
Yenye mila tofauti na desturi tofauti.
Na desturi tofauti.
Lengo ilikuwa ni kuwaunganisha vijana wa Tanzania watembee kama Watanzania wanaofanana mila, sio kama kabila moja.
Na sio kama kabila fulani.
Hilo swala waasisi wetu wamefanikiwa sana kiasi kikubwa,
Kwa kiasi kikubwa. Ukilinganisha na wenzetu Kenya na wengine.
kulinganisha na mataifa mengine.
Yeah.
Kwa kweli sisi kwenye eneo hilo tuna haki ya kujivuna.
Na kumbe Jeshi la Kujenga Taifa hapa mnaingia pia.
Tunaingia kwa sababu vijana walikuwa wanakusanya kutoka makabila yote, wanakuja wanakaa pamoja, wanafanya mafunzo yanayofanana, wanakula chakula kinachofanana. Yapo makabila mengine hawali ugali, lakini wakifika huku wanakula ugali.
Hamna ndizi tena kule.
Huko tena hamna ndizi. Kwa hiyo ndivyo tulivyokuwa ndio ilikuwa malengo ya waasisi wetu, vijana hao wawe pamoja na tutengeneze kizazi cha Watanzania kinachofanana, chenye malengo yanayofanana. Hiyo ndio ilikuwa lengo la kwanza. Lakini vijana hao wawe ni wazalendo, wawe tayari kuifia nchi yao. Ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo walikuwa wanafundishwa ili wapate uzalendo wa kuipenda nchi yao. Wakati wote waamini kwamba hakuna nchi nyingine inaweza zaidi, mama yao ni Tanzania na baba yao ni Tanzania. Hiyo ndio ilikuwa lengo la msingi. Kwa hiyo uzalendo wa kuipenda nchi yao. Lakini vile vile walikuwa wanatengeneza vijana, kizazi ambacho kijiandae kujitegemea, sio kusubiri kusaidiwa. Ni kwamba tunatengeneza kijana huyu kwamba atakapotoka hapa awe na uwezo wa kujitegemea, awe na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii ili aweze kujitegemea. Lakini tunaona kwamba kwa hiyo katika mafunzo yale tunalenga vitu vitatu vya msingi.
Ndio.
Tunalenga kwamba kijana huyu tuhakikishe kwamba anakuwa mwaminifu. Kitu cha msingi Awe mwaminifu kwa nchi yake, awe mwaminifu katika sehemu yote ile atakayoenda kufanya majukumu.
kwa nchi yake.
Hiyo ndio kitu cha kwanza. Lakini tunatengeneza huyu kijana kwamba awe ni mtii. Utii unaanzia kule kwenye familia. Mzazi anahakikisha kwamba mwanaye anakuwa ni mtii, anamtii kwa mama yake, mtii kwa baba yake, mtii kwa majirani. Sasa tunamtengeneza huyu kijana awe ni mtii kwa taifa lake. Lakini huyu kijana tunamtengeneza awe ni hodari. Awe anaweza kupambana, kufanya, yani kutengeneza, yani kuhakikisha kwamba wakati wote anajituma kufanya kazi.
Jambo linakuwa.
Jambo linakuwa kwa ajili ya nchi yake. Hayo ndio malengo. Kwa hiyo katika mafunzo yoyote yana end state. Unapomfundisha mtu unategemea kwamba mwisho wake awe mtu wa aina fulani. Kwa hiyo sisi tunafundisha mtu tukitegemea kwamba mwisho wake awe na sifa hizo tatu. Awe ni kijana mwaminifu, awe ni kijana mtii, lakini awe ni kijana ambaye ni hodari, anapenda kazi. Ndio lengo letu la msingi. Sasa nakuja kwenye swali lako.
Na hapo ndipo mateso yanapoingia.
Hapo, lakini nadhani mtangazaji mwenzako atakuwa ni shahidi kwa sababu amehudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria.
Ndio waliokuja kutuambia kuna mateso hawa.
Naam. Hapana. Kwa kiasi kikubwa Ni maneno.
Hizo ni perception za watu.
Kwa sababu kwa kiasi kikubwa ukijaribu kuangalia, pengine nigusie hilo Mercy.
Hamkuteswa?
Hapana.
Hamkubilingika kwenye maji nyie hivi hivi?
Kuna vitu vingine
Push up 200.
Sasa
Sikia nikwambie. Ngoja nikujibu vizuri Mercy. Sawa.
Ngoja atetee.
Ngoja nikujibu vizuri Mercy. Kwa sababu niulize mimi, ngoja nikujibu vizuri. Unapoenda kule ni kwamba mwanzoni, na mimi naweza kuwa shahidi au naweza kuwa witness mmoja. Kuna vitabia unakuwa navyo vya utoto, vya nyumbani vile na vya nini ambavyo ukifika kule mwanzoni of course huwezi kuona, unaweza kuhisi kama unanyanyaswa, unateswa.
Viondolewe na kichura.
Ukiwa unafika kuna vitabia vya utoto ndo nakwambia usipita nimalize, na vya ujinga ujinga ambavyo unakuwa navyo. Kwa mfano sikupiga milegezo, si nini, utia anaozungumza, unaambiwa amka saa 1, unaamka saa 4 kwenda kazini. Unafikiri kwa nini sasa hivi nina uwezo wa kuamka saa 10 na nikaja kwenye Morning Trumpet?
Ni JKT?
Yes, kwa sababu ukifika, ngoja nikupe witness moja. Ukifika una mbali na utii, kuna maisha pia mengine unafundishwa ikiwemo pia kuheshimu muda na mambo mengine. Ukishatoka pale kuna namna ambavyo vitabia ambavyo tunaviona vidogo vidogo lakini vinakuwa vina madhara. Ukitoka pale unakuwa unaelewa kwamba hiki na unakuwa umeviacha kabisa. Na baadhi ya wazazi ambao washawahi kupita au wanafahamu hivyo vitu wanatamani watoto wao waende. Sema changamoto ilikuja ni kwamba kuna baadhi ya mambo yalikuwa yanatokea na hizi clips za kwenye mitandao ya kijamii ambazo naamini pengine ndio atakiwa azitolee ufafanuzi hapa kwamba kuna baadhi ya wazazi wana wasiwasi kwamba pengine mtoto wangu akienda huko labda atakuwa kwenye hatari ya unyanyasaji kama ni mwanamke na vitu kama hivi.
Wanabilingika kwenye maji hivi hivi hivi.
Lakini mtangazaji amenisaidia sana. Yaani katika kwa sababu ni shuhuda, bahati nzuri amepita.
Ndiyo.
Lakini mimi niseme kitu kimoja. Syllabus ya mafunzo yetu na tunakuwa tuna review kila wakati kulingana na jinsi tunavyoona. Ndio kama unavyoona kwamba tunajitathmini.
Kila baada ya miaka 10. Lakini na sisi kila baada ya kozi tuna review vitu ambavyo tunaona hiki kiko sawa au kina ulazima wa kuwepo.
Hakiko sawa au hakina ulazima wa kuwepo.
Kozi inayokuja tunavibadilisha kidogo.
Baadhi ya mateso mnayatoa.
Hamna mateso. Hiyo naomba nikuhakikishie kwamba jeshini hakuna mateso.
Mateso.
Kwa sababu gani? Unapojifunza udaktari,
Ndio.
daktari mtu yoyote anaenda kujifunza udaktari, yako masomo ya awali ambayo wanatakiwa kwamba lazima ayazoee. Sasa nadhani kitu cha kwanza wanaanzaga na anatomy, wanakuwa wanakupeleka kule mochwari, mnajifunza, unaangalia viungo vya binadamu, unavizoea.
Kadava.
Yani ni kwamba yani usione kwamba ni kitu cha kutisha. Inawezekana wewe ukitoka kule nyumbani ukiona maiti unaogopa,
Unaota usiku.
Hata kuangalia uangalie.
unayaota usiku. Sasa unatolewa ule uoga. Kwa hiyo wanaanza na ile anatomy, unafundishwa hiki, unafundishwa hiki, hapa hiki ni kitu fulani, hapa hiki ni kitu fulani, hiki ni kitu fulani. Ndio maisha hayo, huo ni udaktari. Lakini sasa unapokuja jeshini na sisi tuna vitu vyetu ambavyo vinakufanya sasa yani kwamba hata uweze kusimulia ukitoka kule ukirudi kule ukimwambia mtu kwamba nilikuwa jeshini, uone kwamba kuna utofauti. Kuna kitu, kuna vipo vitu kwenye syllabus lakini vinalenga lengo kwamba tunalenga vile vitu vyetu vitatu tu. Tunalenga kupata mtu mtii, tunalenga kupata mtu mwaminifu, lakini tunalenga kupata mtu ambaye ni hodari.
Mwaminifu.
Nikikwambia chuchumaa chini,
Ndio.
Usianze kuwa na maswali mengi.
Sasa ukuta mguu unauma afande.
ukianza kuhoji sana, ukianza kuhoji sana, sasa hapo ndio tunakutengenezea viungo vyako vikae vizuri. Hiyo ni anatomy. Yaani ndio maisha yetu hayo. Sasa kila fani ina taratibu zake. Na sisi utaratibu wetu ndio huo. Kwa hiyo hakuna mateso. Ni vitu ambavyo tumefanyiwa research.
Kumbe sio mateso.
Tunaamini kwamba ukifanya kitu fulani huwezi kuumia, lakini kitakujenga. Ukiruka kichura tunaamini utatengeneza misuli.
Ndio turushe vichura 100.
Lakini huwezi kuumia. Ndio lengo. Ndio lengo letu ndio hilo. Kwa hiyo basi niangalie, kuna kama alivyosema, kuna clip zingine watu wanazitengeneza makusudi tu. Mtu anatengeneza makusudi aidha kutaka kuwatia watu hofu na vitu kama hivyo. Lakini mimi niamini wewe ulikuwepo
Na amerudi salama.
na umerudi salama. Na wanaozungumziwa zaidi ni watoto wa kike. Watoto wa kike tunawalinda sana, na hata wa kiume, kwa sababu katika makambi yetu ya jeshi tunao mababa wale tunaita matroni na patroni katika kila bweni.
Naam. Na patron.
Kwa hiyo kiasi kwamba huyu binti akiingia kwenye mazingira yoyote ya unyanyasaji anaripoti kwa yule matron. Yule matron ni sehemu ya management. Kama ni kitu kinamhusu mkufunzi, tutaambiwa bana kuna hivi. Na nikuambie ukweli, katika eneo ambalo mimi ni mkali ni eneo hilo, mtu kucheza na mtoto wa mtu.
Kusiwe na unyanyasaji.
Kwa hiyo hakuna unyanyasaji wa kijinsia haupo.
Kwa pengine unamtoa hofu mzazi ambaye
Kwa kule ni salama.
Yaani mzazi ambaye ana mtoto wake wa kike
yuko nyumbani sasa hivi mtoto wake amemaliza.
Yupo salama.
aamini kwamba huyo mtoto yuko salama, unless kama kuna shida, kwa sababu sisi tunahangaika na malezi. Malezi ni mtambuka, yameanza kwa wazazi, yamekuja mashuleni, yanakuja kwetu sisi.
Kweli.
Tunapokea kijana ambaye ni most of them ni above 18, kwa mfano wanaomaliza kidato cha sita. Kwa hiyo kuna vitendo vingine unakuta mtoto labda anakuja navyo yeye mwenyewe, na sisi hivyo ndivyo tunavyovikataa, na tunahangaika kwamba kuhakikisha kwamba tunamlea huyu mtoto hivyo vitendo asivifanye. Kwa hiyo ninaomba tu niwahakikishie wazazi wawe na amani, wawe na amani na vijana wa kike wanaokuja Jeshi la Kujenga Taifa,
Wasio na wasiwasi.
Asante.
wako salama.
Asante. Sasa hapa kamanda, ni vitendo gani ambavyo mnaviona kwa vijana ambavyo wanavyo sasa hivi kwenye jamii yetu ambavyo mnatamani kama hawa wangepitia JKT hawa wasingekuwa na tabia hizi?
Ndio.
Tabia gani zinawasikitisha ambazo mnaziona kwetu?
Na ukiangalia kwa hivi karibuni kumekuwa kuna mjadala mkubwa sana kuhusiana na kupungua kwa maadili kwa vijana.
Ikiwepo maadili, uwajibikaji, tabia gani ambazo huwa zinawasikitisha? Yaani za kawaida kabisa mnasema yani hawa wangepita JKT wasingekuwa hivi.
Pengine tungewaweka kwenye mstari mzuri.
Jambo la kwanza ni watu hawajali muda.
Hapo sasa.
Nadhani ni jambo la msingi.
Muda.
Angekuwepo bosi wetu angekuletea zawadi.
Watu hawajali muda.
Ndio.
Sasa Hivyo ni miongoni mwa mafunzo yetu tunayoyafanya. Ndio maana ukifika pale ndio maana hayo ndio maana ya kuja jeshini.
Mambo ni mengi afande.
Tunakufundisha kufanya concurrent activities kwa wakati mmoja. Kwamba unafanya hiki
Huku unachemsha chai, huku nguo.
wakati huku unafanya hiki, wakati huo baada ya muda mfupi utafanya hiki. Kwa hiyo unafanya vitu kwa wakati mmoja vingi tu na vyote vinaenda vizuri.
Nikukumbushe kimoja. Asilimia 30 mpaka 40 unaweza kukuta watu wakiamka asubuhi vitanda vyao hawatandiki.
Lakini ukipitia jeshi
Sisi tunataka ukitoka kwenye kitanda chako tukija kukagua tukute umetandika shuka lako vizuri, kama ni mto wako umeupaki vizuri. Na bahati nzuri huwa tunawapa hata kiatu cha kuweka kitandani pembeni. Umepaki kwamba unapovua viatu kuna sehemu unaviweka. Kwa hiyo tunataka kuna utaratibu. Huo utaratibu ndio tunaousimamia. Na ukistiki katika maisha hayo utaenda kuyaendeleza huko unakoenda. Kwa hiyo tunapambana na tabia fulani fulani. Tunataka kukubadilisha.
Nimetamani kwenda kwenye mafunzo.
Karibu sana. Bado una nafasi.
Bado nafasi.
Na hilo pengine ndio nilikuwa natamani sasa hivi ulitoe ufafanuzi. Kuna watu ambao unakuta labda alikosa, sasa hivi yupo kazini, anatamani pia apitie, utaratibu wake unakuwaje?
Kutokana na uwezo tulionao wa makambi yetu. Ndio maana bado tunadili na hawa
wanafunzi
wahitimu wanaomaliza. Lakini wakati inaanzishwa programu ya mujibu wa sheria, wakati Jeshi la Kujenga Taifa linaanzishwa, walengwa walikuwa ni vijana wa Kitanzania aliyemaliza kidato cha 6 au aliyemaliza kidato cha 4 akapata elimu nyingine ya ziada. Ana certificate ya ualimu, ana certificate sijui ya kitu chochote kile. Ni kwamba alihitajika kwenda kwenye Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Hivyo vigezo hatujavibadili bado, vipo.
Viko vile vile.
Viko vile vile. Kwa hiyo tunachocheza nayo hapa sasa hivi ni uwezo. Uwezo wa makambi yetu kuweza kuchukua vijana wote na kiwemo na hao. Kwa hiyo so long kwamba ana sifa hiyo. Alifika kidato cha 6. Ameenda chuo kikuu. Ni elimu baada ya darasa la 7 au baada ya kidato cha 6. Bado kigezo hicho kipo. Lakini swala tunajaribu kuangalia, hatuna uwezo wa kuwachukua wote. Lakini tunapambana bado. Na serikali yetu inaendelea kutupa support ili kuhakikisha kwamba tunaelekea huko.
Kumekuwa na hili la sasa hawa ambao wanachaguliwa, wengine ambao umesema wamefanya mwaka huu kidogo mchukue wote, kwa sababu kuna wanaochaguliwa haji, alafu kuna mwingine pia hata akija kuna pengine anaweza ikatokea baili na ile asiwe na sifa labda akarejeshwa. Ni kwa namna gani sasa hivi sasa pengine mtu ambaye akachaguliwa asije atakutana na nini, ama pengine changamoto inaweza kuwa ipi, au akichaguliwa asipokuja, kwa sababu kumekuwa kuna hilo pia, mwingine anachaguliwa mimi siendi, anachukulia kawaida, au mwingine pengine anaweza akawa hajachaguliwa pia bado hajapata nafasi, anatamani kwamba ile aliondoka yule, natamani kama wengine watangaza kwamba yule kama kuna uwezekano wa kureplace niende mimi.
Niseme tu kwamba kwa sababu sasa hivi tunasema yale mafunzo tunaita ni mujibu wa sheria, compulsory. Compulsory niliyokwenda mimi wakati huo ni kwamba ulikuwa uwezi kwenda university kama una cheti cha Jeshi la Kujenga Taifa.
Yaani upokelewi chuoni.
Hawakupokei, ni sehemu ya sifa. Ulikuwa uwezi kuingia university wakati huo, na vijana waliokuwa wanahitimu walikuwa ni wachache. Sasa hivi hatuna uwezo wa kuwachukua wote.
Kwa sababu pia mkiweka hivyo wako wengi sana.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo ile compulsory ile inakosekana kidogo pale, ile compulsory ya moja kwa moja. Lakini wewe ni shuhuda. Tunachotaka ni kwamba ile faida ya yale mafunzo yenyewe tumhamasishe huyu kijana aje ajifunze maisha tofauti. Kuna watu vijana wametoka basi la njano, uko kwenye basi la
Daddy, I'm going to school.
Junior, okay, junior.
Daddy, Ni basi la njano mpaka ameingia chuo kikuu katika maisha kama yani ndio hivyo, yani ni kwamba ana maisha ya namna ile. Tunataka tumbadilishie kidogo, ajitambue kwamba yeye ni kijana na ana wajibu katika taifa hili. Hicho ndio kitu cha msingi tunachokiangalia hapa.
Kwa hiyo tunataka tu watu wajitambue, wajue kwamba wana wajibu kwa taifa lao.
Asante.
Hilo ndio kitu cha msingi.
Hapa tunaweza tukakesha. Na kamanda, kwa kuwa ni mzungumzaji mzuri, tunaweza tukakesha. Tunapoelekea ukingoni, tueleze, tumesema tuzibaki wiki kadhaa tufike mwezi wa 7 na tuadhimishe miaka 60.
Sawa sawa kabisa.
Tutafanya nini?
Ama tutaadhimisha vipi?
Tumeandaa nini? Tunaadhimisha vipi?
Kwanza ni kushukuru sana, swali zuri. Leo umenipeleka kwenye point ambapo kitu kilichonileta hapa.
Ndio. Kwa kote kumbe tulikuwa tunakuzungusha.
Kwamba tumeanza haya maadhimisho, tumeshayaanza mpaka sasa hivi tunaendelea nayo. Tutaonyesha activity mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Tutakuwa na shughuli za michezo, lakini nadhani wote mnajua kwamba vipaji vinapatikana JKT ni sehemu ya michezo.
Yeah.
Mpaka sasa hivi timu yetu ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT Queen ndio mabingwa wa Tanzania katika ligi ya wanawake. Nafikiri mnafahamu hiyo.
Hata huku ligi kuu kwa upande wa wanaume naona mmeanza kurejea kwenye mstari.
Na kwa upande wa wanaume nimewatahadharisha wajiandae. Tumeingia. Kwa hiyo na timu hiyo inasafiri kesho kutwa tu imechaguliwa katika timu zitakazoshiriki katika michezo ya majeshi duniani.
Okay. Hongereni sana.
Mashindano ya michezo ya majeshi duniani kwa upande wa wanawake Afrika ziko timu tatu tu.
JKT Queens wapo.
Ipo timu ya Tanzania, kuna timu inatoka Morocco, nadhani na nchi gani nyingine nimeisahau, lakini ziko nchi tatu tu ambazo zimechaguliwa kwenda kushiriki katika michezo hiyo.
Wapi inaenda kucheza hiyo michuano?
Inachezea Uholanzi.
Okay.
Na mechi yetu ya kwanza kabisa tunacheza na bingwa mtetezi ambaye ni Ufaransa.
Shughuli ipo.
Hapo shughuli ipo, lakini nimewaambia vijana wako tayari. Msio na wasiwasi, watatuletea sifa.
Shukrani.
Sasa ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunajaribu tutakuwa na michezo katika maeneo mbalimbali, lakini sehemu kubwa tutafanyia katika jiji la Dodoma.
Sehemu kubwa Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Tutakuwa na michezo katika, kutakuwa na vipaji mbalimbali, bendi nini katika pale viwanja vya Nyerere Square. Lakini kule Kinangali Park, viwanja vya UDOM kutakuwa na michezo ya aina mbalimbali, mabonanza yatakuwa yanaendelea. Lakini tutafanya shughuli za kijamii.
Kijamii.
Ikiwa ni pamoja na kutembelea wahitaji. Lakini vile vile tutaenda kuchangia damu, vitu kama vile kwenye mahospitali, kufanya usafi katika maeneo yale ya public, tutafanya vitu kama vile. Lakini katika kuna eneo moja pale Dodoma Medeli East. Kuna jengo letu pale linaitwa Suma House. Kutakuwa na display za vitu mbalimbali, product mbalimbali zinazozalishwa na Suma JKT pamoja na vikosi.
Zalishwa.
Zitakuwa katika maeneo yale na shughuli mbalimbali tunazozifanya, shughuli za ulinzi, kutakuwa na display eneo ile. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote waje kutembelea eneo lile.
Na yeyote yule.
Yoyote.
Sisi tukafika tukarusha kichura pale.
Yoyote, na kuna bidhaa zetu zitauzwa zingine kwa bei nafuu kabisa. Karibuni sana.
Tutafika. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma na majirani.
Kwa hiyo ninawakaribisha sana. Lakini tarehe 25 mwezi huu.
Ndio.
Tarehe 25 Tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania, tatizo lililopo sasa hivi kuna magonjwa haya yanayosababishwa
Mwezi huu.
Mtindo wa maisha.
na mtindo wa maisha. Magonjwa ya kisukari, magonjwa hayo kwa hiyo lazima tuwahamasishe Watanzania wafanye mazoezi.
Mazoezi ya.
Kwa hiyo tutakuwa na marathon, JKT marathon.
Tarehe 25.
Tarehe 25.
Wapi inafanyika?
Wapi?
Itafanyika, itaanza pale katika uwanja wa Jamhuri Dodoma.
Ndio.
Hivyo ndo vitu vyangu sasa hivyo Messi.
Kwa hiyo Watanzania tunawakaribisha.
Kilomita ngapi?
Tuna kilomita 5, kuna kilomita 10,
20 napiga 10.
Ndio.
tuna kilomita 21.
Half marathon.
Half marathon. Nadhani mtangazaji kwa kilomita 10 itakufaa kwa sababu ile zile za 21 ndio tukawaachia wengine. Lakini
Hivi kilomita 10 zile wewe na Hilda mlimaliza?
Tulimaliza.
Kweli?
Tulimaliza.
Haya, atakuja ile.
mnakaribishwa sana.
Nakuhakikishia.
Atakuja.
Kwa hiyo tumekuwa tumekitumia vyombo vya habari mbalimbali kuwatangazia Watanzania namna ya kurejista, namna ya kujisajili kwa utaratibu.
Tunajisajili vipi?
Ndipo kwenye Tigo Pesa, Nani lipa namba ipo, lakini tunaitoa kwenye vyombo vyenu, mtakuwa mtaona.
Tutaiona na kwenye tovuti?
Na kwenye tovuti ya JKT ipo.
Dar es Salaam kuna mwamko mkubwa sana wa marathon na pengine watu wanatamani kulipia, lakini kwenye kulipia pia waanze kupata vile vifaa bips,
Ni kweli kabisa. Vitapatikana vyote, t-shirt, tracksuit.
maeneo mtayataja,
Kuna taratibu unataja, kuna namna ya kuingia, lakini ukisha nani unataja na t-shirt number kama tracksuit size, vyote hivyo vitapatikana kwa wakati.
Tarehe 25.
Tarehe 25.
Haya, wale ndugu zangu wazee wa kukata upepo.
Na mimi nitakuwepo.
Kilomita ngapi?
Mimi kwa kweli naweza nikakimbia hata 21, lakini kwa sababu ya Nitakuwa na mgeni rasmi na nini?
utakuwa na mgeni rasmi na nini? Mtaenda 5.
Naweza nikaenda 5 au 10. Lakini hata 21 nina uwezo. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika eneo hili. Lakini vile vile tuwakaribishe pale uwanja wa Jamhuri tarehe 10. Ile tarehe 10 ndio siku ya kilele. Tunamtegemea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan atakuwa mgeni rasmi.
Ndiyo,
Naam.
Kutakuwa na gwaride zuri sana la vijana.
Hiyo Kiingereza tunasema we can't wait. Tunapenda sana gwaride.
Kutakuwa na gwaride zuri sana, Lakini kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya shughuli zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa.
Nashukuru Mungu zinakuwa live.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Niwashukuru, niwakaribishe Watanzania wote.
Na bure na hiyo siku,
hiyo ni bure, hiyo siku ni bure.
Asante.
Karibuni sana.
Naam, shukrani
sana. Haya, muda wetu sio rafiki, lakini kwa yale ambayo umetujuza tumepata kwa kiwango chake kufahamu.
Mimi ni asante sana. Mimi niwashukuru sana.
Ndio.
Niwashukuru, nirudie kushukuru tena. Kauli mbiu yetu ni ile ile, inalenga kwenye majukumu yetu ya msingi.
Naam.
Ni malezi ya vijana,
uzalishaji
mali na ulinzi kwa ustawi wa taifa. Kwa hiyo karibuni Dodoma. Karibuni katika maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa. Utakumbukia kidogo, Karibuni kwenye marathon.
Tarehe 25.
Naam afande, naam afande.
Lakini mnifikishie salamu zangu kwa mkurugenzi Tido Mhando kwamba nimeshukuru sana kwanza kwa kunipa nafasi kuja hapa.
Tido Dastan Mhando. Ndio.
Mengi tumeyaongea. Nadhani nimesaidia hasa wale wazazi waliokuwa wanaogopa ogopa kupeleka watoto wao, wana wasiwasi.
Binti yangu anaenda
Tena bahati nzuri nimefika, nimeshukuru sana kukutana na kijana wangu. Kijana aliyepita Jeshi la Kujenga Taifa ni shuhuda kama hayo yapo aliyekuwa anayaona.
Na akarudi mzima.
Lakini naamini hakuna tatizo.
Ndio kabisa.
Niwashukuru sana.
Asante sana.
Amina.
Haya, tunamaliza hivyo, tunahitimisha hivyo sehemu yetu hii ya hoja mezani ambayo tulikuwa hoja leo tulikuambia ni maalum kabisa kwa ajili ya miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa, na tulikuwa hapa na Meja Jenerali Rajab Mabele ambaye huyu ni mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa.